Katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, tena nasema furahini, nasema furahini, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini, tena nasema furahini, nasema furahini, Bwana yu karibu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya tatu ya Maajilio. Tumebakisha Dominika moja ndio tuweze kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii Dominika ya tatu ya Maajilio inaitwa Dominika ya Furaha. Kwa Kilatini inaitwa Dominika ya Gaudete, maana yake furaha. Mama Kanisa anatualika tuweze kuwa na furaha kwa sababu ujio wa Masia umekaribia, yu karibu nasi. Na hivyo hivyo katika maisha yetu, Mungu hakutuumba tukose furaha. Mungu hakutuumba tusiwe tunafurahia. Lakini licha ya magumu ambayo tunayapata katika maisha yetu, labda ni ugonjwa, ni kukosa kazi, vita katika familia, maneno mengi ambayo unasumbuliwa nayo, lakini tunaambiwa kwamba Mungu ndiye chanzo na chimbuko la furaha ya kila mmoja wetu. Na ile injili ambayo tunapatiwa na Mama Kanisa ama kufuata Yesu Kristo sio mzigo ambao tumeongezewa juu ya ile mizigo ambayo tuko nayo, lakini ni injili ya furaha ambayo inatupunguzia uzito wa magumu ambayo tunayapata katika maisha yetu. Na furaha ya Mkristo inatokana na Yesu Kristo ambaye anakuja katika maisha yetu, anakuja katika ndoa yako, anakuja katika ugonjwa wako, anakuja katika magumu ambayo unayapitia, ndio uweze kuwa na furaha. Na wakati wote, wakati ambao unaona maisha yako hayafai, ndani ya Kristo yanafaa. Wakati ambao unaona yote yameisha, yeye Yesu Kristo anajenga upya, na ndio sababu anatualika mimi na wewe tuweze kufurahia yale mengi ambayo ametupatia katika maisha yetu licha ya magumu ambao tunayapata. Na ndio sababu katika wimbo wa kwanza tunaambiwa kwamba furahini daima katika Bwana, nasema tena furahini, Bwana yu karibu. Kama ungekuwa mwangalifu, ile mishumaa ya pale mwanzo, Dominika ya kwanza na ya pili, tuliwakisha hiyo mishumaa ya zambarau. Na leo kwa njia ya kipekee tunawakisha mshumaa wa pink kwa sababu tunafurahia. Na hivyo hivyo hii furaha ndio hiyo hiyo ambao Mama Kanisa anatuambia kwamba tuweze kuiona, kwa sababu Mungu wetu atatuondolea maadui, yale magumu ambao tuko nayo atatuondolea, ya ile mizigo ambayo tuko nayo atatusaidia kubeba, na hivyo mwishoni tutaweza kuwa kama ngano bora ambayo inapendeza mbele za Mungu. Na somo letu la kwanza nasoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya 14 hadi 18. Na hapa tunaona huyu Nabii Sefania anaambia wana wa Israeli wafurahi. Na hii inatoka katika historia ambayo tunaisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 21. Wana wa Israeli baada ya kufika katika nchi ya ahadi walikuwa wanaongozwa na mfalme Manase na huyu mwingine alikuwa anaitwa Amoni. Huyu Manase alianza kuabudu miungu wa wana hawa katika hiyo nchi ya ahadi. Wana hawa wa Kanaani alianza kuabudu miungu yao, na hivyo hivyo hata akaweza kujenga madhabahu pale Yerusalemu. Na hiyo sio hiyo tu peke yake, hata yeye mwenyewe aliweza hata kutoa, aliweza hata kuabudu, akaanza kuabudu jua, akaanza kuabudu nyota, akaanza kuabudu mwezi. Na zaidi ya yote aliweza kutoa mtoto wake kama kafara. Na hiyo haikuwa tu ya Manase peke yake, hata Amoni alifanya hivyo hivyo. Aliacha Bwana yule ambaye babake alikuwa anamwabudu, sasa yeye akaanza kuabudu miungu wengine. Na hii tendo la Manase na huyo Amoni kama wafalme ilimchukiza Mungu sana. Na wakati huo, kwa sababu ya kuabudu miungu, Mungu akawapatia adhabu.
Wakaweza kuchukuliwa mateka, mataifa mengine akawatawala. Na wakati ambao walikuwa kule wakati ambao walikuwa wamechukuliwa mateka, tunaona huyu sasa nabii Sefania anaenda kuwapatia matumaini wana wa Israeli, anawaambia kwamba wao Mungu ataweza kuwabadilisha. Na ndiposa anasema katika hiyo somo, piga kelele za furaha ewe binti Sayuni, piga kelele za shangwe ewe Israeli, furahi na shangilia kwa moyo wote ewe binti Yerusalemu. Bwana ameandaa hukumu iliyokuwa juu yako, amefukuza adui yako. Kwa hivyo yeye anawakumbusha wana wa Israeli ya kwamba waanze kufurahi kwa sababu Mungu ataweza kuwarudisha na kuwaondolea hawa adui. Kwa hivyo wapige kelele za shangwe. Na hiyo somo tunaona hata inaandamana sawa na somo la pili ambao tumesoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 7. Na hapa tunaona huyu Paulo anaanza kuwaambia wana wa Filipi wawe na furaha daima, wakati ambao anasema, ndugu zangu, furahini daima katika Bwana. Nasema tena, furahini. Mwenendo wenu wema ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Na alafu anaanza kuwaambia kwamba msihangaike, bali katika mambo yote pelekeni maombi yenu kwa Mungu katika sala na dua pamoja na shukrani. Kwa hivyo huyu Paulo anawapatia matumaini wa Filipi kama vile Sefania alivyokuwa anawafanyia wana wa Israeli. Tunaweza kujiuliza basi, ni kitu gani ambacho kinatufanya tusiwe na furaha katika maisha yetu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe mwenyewe usiwe na furaha katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usitulie? Labda unaweza kuwa na magumu ya kazi, haujapata kazi, hauna pesa, ndoa inakusumbua, mwenzie wako wa ndoa anafanya mambo ambayo anakuchukisha. Vile vile kuna magonjwa, labda hauna pesa, watoto hawajasoma, watu wanakusumbua. Haya yote yanaweza kuwa yanakukosesha furaha katika maisha yako. Ama saa zingine kuna yale wewe mwenyewe unajiwekea, unaanza kufikiria vitu vingine ambavyo vio za kweli zinakusumbua akili yako na kuwa mgonjwa. Lakini tunakumbushwa kwamba huu ndio wakati ambapo tunaposa kumuona Mungu wetu na tusiongope, tuweze kumuona yeye akiwa pamoja nasi, kama tulivyosikia katika somo la kwanza wakati alipoambia Zefania, anaambia kwamba usiongope ee Zioni, mikono yako isilegehe, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa anayekuja. Na hapo hapo hata Paulo anawaambia Wafilipi kwamba na mambo yote pelekeni maombi yenu kwa Mungu katika sala na dua kwa shukrani. Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yanatufanya tusiwe na furaha, lakini haya yote tunaambiwa kwamba tumpelekee Mungu, atayabadilisha tuweze kuwa na furaha. Pelekea hilo jambo gumu ambalo linakufanya usiwe na furaha katika ndoa yako, mpelekee Mungu. Hiyo jambo gumu ambalo linakufanya usiwe na furaha katika kazi yako, pelekea Mungu. Hiyo jambo gumu ambalo linakufanya, ambao ni ugonjwa ambao unakufanya usiwe na furaha, pelekea Mungu. Watu ambao wanakusumbua, pelekea watu Mungu. Yale yote ambao unafanyiwa katika maisha yako, yote yapelekee Mungu, kwa sababu ataweza kubadilisha hayo yote, ndiposa uweze kuwa na furaha katika maisha yako. Mungu yupo, hakutuumba ili tuweze kuwa na shida ama tuweze kuwa na huzuni. Mungu alituumba ili tuweze kuwa na furaha. Mtumainie Mungu, mpatie yote, peleka haya yote katika dua, katika sala, katika misa, na yeye mwenyewe ataweza kubadilishia uweze kuwa na furaha, kwa sababu Mungu ametuumba kwa ajili ya hayo. Na katika injili yetu ya leo ambayo inatoka mwinjili Luka sura ya 3 aya 10 hadi 18. Na katika somo hili tunaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji anafundisha kuhusu maisha ya kusaidiana. Na ndiposa anaanza aliwaambia hawa watoza ushuru ya kwamba wasitoze kupita kiasi kile ambacho wanapaswa kutoa. Na hivyo hivyo akaambia askari, msiwadhulumu watu wala msitaki watu kwa uongo, waridhike na mishahara yao.
Na hivyo hivyo akaendelea kuwaambia kwamba wawe waweze jinsi alivyobatizwa. Lakini hapo mwanzo, hapo Yohana anataka kutuambia kwamba yale maisha ambayo tunakaa ni maisha ya kutendeana mema, ni maisha ya kusaidiana. Je, kwa kweli unasaidia watu wale wengine? Kwa kweli wewe maisha yako ni ya kusaidia watu wale wengine? Mara ngapi ambao unaona kwamba unajitoshelesha, hauhitaji watu wengine? Hata pesa uko nazo za kutosha, hata imani uko nayo ya kutosha, hata watoto uko nao wa kutosha, hata shamba uko nayo ya kutosha, mali uko nayo ya kutosha, kiasi kwamba hata watu wale wengine unaona kwamba hawana maana. Unaangalia tu kutosheleka na ile mambo ya hapa duniani, zile vitu ambazo uko nazo za hapa duniani. Usisahau ya kwamba tunahitaji kila mmoja wetu. Haya maisha ambayo tunayaishi ni maisha ya kusaidiana. Hata huwezi kujizika wewe mwenyewe, hauwezi kujiombelezea wewe mwenyewe, unahitaji watu wale wengine. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kutoka kwa ndugu zetu. Kwa hivyo usiweze kuridhika na anasa hapa duniani alafu uweke maisha uone kwamba hayo ndiyo maisha ambayo unayapaswa kuyaishi. Tunaambiwa kwamba tusaidiane. Je, ni watu wangapi ambao umewasaidia katika maisha yako? Na katika hiyo Injili pale mwishoni, huyu Yohana Mbatizaji kuna mfano ambao anapeana kuhusu ngano bora na makapi. Anasema maisha yetu yanafananishwa na ama matendo yetu yanafananishwa na ngano bora ama makapi. Hii ngano bora ni wale ambao wanatenda mambo mazuri, ambao wataweza kuona utakatifu na uzima wa milele. Na ile makapi ni wale watu ambao wanatenda mambo mabaya ambao hayampendezi Mungu, watakusanywa kwa pamoja alafu wachomwe. Mungu hakutuumba ili tuchomwe, lakini atuumba ili tuweze kuwa ngano bora, ili tuweze kumpendeza katika maisha yetu. Kwa hivyo tumuombe Mungu leo ili tuweze kufananishwa na hiyo ngano bora ambao katika yote ambayo tunayafanya tunampendeza Mungu. Katika yale matendo yetu tunapata furaha. Ndugu zangu, sisi ni ngano bora, sisi sio makapi. Wale watu unakaa na wao sio makapi, ni ngano bora. Wanaweza kuwa wana dhamana mbele zako, lakini wako na dhamana mbele za Mungu. Unaweza kukuta wewe mke wako ana dhamana mbele yako, lakini ako na dhamana kwa watoto. Ama baba unakuta ana dhamana kwako kama mke, lakini ako na dhamana kwa watoto. Unaweza kuwa wanaona watoto wapendezi, lakini kwa Mungu wanapendeza. Sisi wote tuko na dhamana. Basi ndugu zangu, tuweze kutendeana mema, tuweze kuishi maisha ambayo yanapendeza Mungu, na zaidi ya hayo tuweze kuwa na furaha katika kila hatua ya maisha yetu. Tufurahi kwani huyu Yesu Kristo yu karibu kuja. Na ndio sababu katika hiyo saburi yetu ya leo kwamba tunaambiwa pasa sauti za furaha na shangwe, maana ametukuzwa ndani yako Mtakatifu wa Israeli. Kiitikio chema, tufurahi ndani yetu Yesu Kristo yumo, na hapo anatujenga na kutuimarisha siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mwema, umetujalia furaha katika maisha yetu, lakini mara nyingi tunakosa furaha kwa sababu ya yale magumu ambayo tunayapitia. Tuboreshe katika kila hatua, tuweze kuwa ngano bora na sio makapi, na zaidi ya hayo tuweze kutendeana mema ambayo wewe mwenyewe ungependa tuyafanye. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na watakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare ili tuweze kukua pamoja katika kikundi hiki cha Living Word Homilies. Mungu akubariki.
Furahini katika Bwana, furahini katika Bwana, furahini katika Bwana, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, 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 Bwana yu karibu. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu.
Tazameni Bwana anakuja Komboa utumwani, atakuja kutukomboa kutoka utumwani mwa dhambi.
Furahini katika Bwana, furahini katika Bwana, furahini katika Bwana, furahini katika Bwana.